TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Walipewa mitihani waliokuwa kabla yao, walipewa misukosuko waliokuwa kabla yao. Katika ile misukosuko walioipewa na ile mitihani walioipewa, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah tabaraka wa taala akawachomoa wale ambao aliowajua kwamba ni wakweli. Ukweli wa mwanadamu unapatikana katika mitihani. Ithbati ya shahada inapatikana wakati wa mitihani. Uislamu wa mtu unakaza wakati wa mitihani. Wakati una mitihani, mitihani ya njaa, mitihani ya maradhi, mitihani ya kufisha, mitihani ya maisha, ya kufukuzwa kazi. Sehemu hiyo kama dini utaendelea kushika, ndipo Uislamu wako utajulikana na utatambulikana. Kwa hivyo Uislamu wa mtu unapanda na unaonekana unatoa matunda pindi unaingia kwenye mitihani, na unaona watu wengi huanguka kwenye mitihani. Wala ya'lamanna alkadhibin, na katika mitihani hiyo ndipo Allah tabaraka wa taala anawaona, oh, waliotoa shahada za uongo ni hawa, waliotoa shahada zisizofaa ni hawa. Ndio wale watu unawaona wakiwa katika neema, unaona ni watu wazuri, wanakwenda msikitini, wakipata maradhi kazi yao ni kwenda kwa waganga, wakipata maradhi kazi yao ni kwenda huku, wanakwenda kwa vitu visioeleweka. Yote hii ni kushindwa kutambua na kuelewa. Kwa hivyo Muislamu yoyote lazima apatwe na mitihani, apatwe na majaribio. Hata maswahaba walipata majaribio, wakapatwa na mitihani, wakapata na mambo aina mbalimbali, wakasubiri, wakavumilia, daraja zao zikapanda. Baadhi yao Allah tabaraka wa taala akawabashiria pepo, na wengine wakawa viongozi, wakawa wakubwa wakubwa, kama tutakavyokwenda tunaona katika madarsa yetu. Endelea ndugu yangu Muislam kufuata Rais TV Nurul Islam, iendelee kuwa inakujuza hali ya maswahaba na hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwanzo wa Uislamu mpaka Uislamu kukufikia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Kila la kheri Allah tuteremshie.